Yaani kwa kifupi, hii transformation ikishakamilika, mimi nimeongea na Mohamed Dewji akaniambia kwamba Cristiano Ronaldo, Messi, umeona wale wote watakuja kumalizia mpira hapa. Yaani mchakato ukishakamilika, Ronaldo, Cristiano, Messi, umeona wale wachezaji wote wale unaona wale watakuja kumalizia football hapa, watakuja kumalizia ligi.
Kwa hiyo kilichokuwa kinakwamisha wasije wachezaji wazuri kwa sababu ya transformation.
Hilo pia ilikuwa ni moja ya tatizo, lakini wachezaji wazuri sasa hivi Simba yenyewe wapo. Kwa sababu kwa sasa hivi kwa mfano kama kuja kuangalia hao wachezaji bwana waliosaliwa kama Mwamba Lusaka, Oula, mikia nikiangalia wenzetu bila kama yani wale wenzetu kia kiangalia namna, ndio maana walivyotolewa tu.
Unaona kama unaogopa hivi.
Oh, sito chama si tarehe moja. Wewe unaitaka tarehe moja ifike. Hii Simba hii hapa wewe unaweza utaifungia wapi? Kwa sababu Simba hii hapa kwa wachezaji waliokuwa nao, ina maana tuna uwezo kumfunga Manchester City.
Nini Simba mlionayo sasa hivi?
Hii Simba ya sasa hivi Man City haiwezi kutoka, Manchester United hatoki, Arsenal the Gunners haiwezi kutoka. Simba hii unaiona sasa hivi. Simba imekamilika, Simba inamfunga mtu yoyote. Simba ina watu wazuri.
Umepata wapi kipimo bwana cha kujua kama imekamilika?
Sasa mwenyewe unaona shughuli yake vitu vinavyofanyika.
Yaani timu ambayo imekufanya kwamba wewe bwana hii umeifunga, unaona kabisa ile inaweza kusababisha ucheze na Barcelona na nini ni ipi ambayo imesababisha hivi?
Wewe mwenyewe unaona wachezaji kama yule mtoto anaweza akachukua, anachukua ngoma ile. Yaani kama anaupoteza hivi lakini ndio mtu anaondoka nao.
Au huyo.
Yule mtu ana hatari yule, ananikumbusha kipindi bila za mpira.
Wanakuambia bwana sio mbali, ni tarehe 1 tu mwezi wa 3.
Tarehe moja wanaweza akatufunga kwa sababu Mangungu bado yuko madarakani, kwa sababu wenzetu hawa juzi walivyofungwa wakasema, oh, sisi waganga tu ambao tulikuwa wa robo finali ndio tunaleta tarehe moja. Umeona? Yaani wao wenzetu wanatumia sana uchawi. Alafu sisi Mangungu tulimchagua sio kama yeye kiongozi mzuri. Sisi tulimchagua kwa sababu yeye hapo ule katoka Kilwa.
Kwani Simba kufungwa inasababishwa na Mangungu?
Nakwambia vipi? Sisi wenyewe tushakubali kwamba bwana sasa hivi kwa sababu Mangungu bado yuko madarakani, basi acha atufunge tena mara saba. Lakini kwa mfano kama unaamua kabisa bwana sasa hivi watu tuamue twende makaburini, wenye kwenda makaburini twende, umenelewa? Wenye kwenda nani twende. Yanga hizi kutoka kwa timu ile pale, ile Simba imekamilika.
Kwani msiende bwana?
Sasa sisi tukienda au watu kama kina machawa kina nani GB64 nani wanaenda wanachomeka kwenda kuambia Yanga kwamba bwana Simba amepita humo. Lakini kwa mfano kama tunaamua kuweka siri kwamba tusizungumze hadi kwamba wana Simba sasa tuna jambo letu, Yanga tarehe moja asitoke. Kwa kimpira Yanga atoke.
Ina maana mpaka sasa hivi tatizo lipo kwa Mangungu mpaka sasa hivi.
Hilo ndo tatizo lake, kwa sababu Mangungu yeye si mimi, ndio maana nilivyokuambia kwamba bwana mimi natafuta mabomu. Mabomu natafuta mimi sio kwamba bomu la kwa ajili ya kulipuka lile. Lile bomu ni mimi kufuatilia kujua chanzo cha mzee huyu Mangungu kweli Simba.
Sasa nataka nijue kitu kimoja. Mangungu yeye anahusika vipi katika upande wa kufanya Simba apoteze mchezo?
Sasa tatizo lake na nini, anatoa siri. Kwa mfano kama watu tukiweka bwana, tumeweka mitego yetu hapa bwana katika geti kuu. Umeona? Basi wale Yanga wanaambiwa wanapita wanaruka kwenye ukuta huko. Umeona bwana?
Maana yule aliyekuwa anazungumza sana kwamba ni anaitwa yule alikama anaitwa nani yule?
Jasusi anasema.
Jasusi ni Mangungu.
Ama jasusi Mangungu, jasusi wakina GB64, Dr. Mo, ndio ndo majasusi wake hao.
Bwana.
Hao ndo majasusi. Sisi katika ile albadili aliyosoma Shabani, ile pale ndio imekuja kutuonyesha kwamba majasusi ndo wale.
Kwa hiyo ilisaidia.
Na tena ile albadili imesaidia kweli. Ile albadili ya Shabani ile aliyosoma imekubali kweli.
Moja hapo nini ambacho umepata faida yake?
Faida yake ndo kama hivi sasa tumeweza kujua kwamba nani wanayehujumu Simba. Tumegundua na tumewapata. Leo anatokea tu mpumbavu anamtukana Mohamed Dewji. Wewe unaweza kutukana, unamtukanaje tajiri?
Tajiri tukanwi.
Umeelewa? Tajiri hatukanwi hata siku moja. Wewe unaenda kumtukana tajiri. Wewe Mohamed hafai. Wewe Mohamed hafai. Wewe Dr. Mo. Wewe ushai kutoa shilingi ngapi ya wewe una hela kwanza ya kumlisha tu ile nani? Mwamba Lusaka tu peke yake au nani? Musa Abrahamu tu Mtanzania. Yeye ana hela kumlisha yule. Hela kumlisha chakula anachokula yule. Yeye anaweza anaitoa na hela nayo ya kutoa akamlisha. Lakini tu mtu unakaa tu unamtukana. Lakini sisi hapa tumefanya uchunguzi wetu tukagundua watu wote wasiomtaka Mohamed wote hawa ni Young African.
Lakini wewe ukitazama kwa upande wenu nyinyi mashabiki, sio kwamba mashabiki nyinyi ndio mnasababisha Simba ikae vibaya na iwe na mparanganyo mengi.
Hilo pia ni sawa, kwa sababu si ndio kama hivyo kuna watu machawa. Machawa ndio wanasababisha Simba sasa tufungwe mara sita. Machawa ndio wanasababisha Simba ifungwe mara sita.
Sasa vipi uwanjani pale kwenye pichi?
Sasa si kama hivyo, kwa sababu kila kitu nyumbani, mtu nyumbani kwako inatakiwa siri iwepo. Sasa kama iko hapo unachukua siri unapeleka kwa jirani, jirani yako anajua, wewe unategemea nini? Lazima kila kitu kinakuwa kiko wazi. Kwa hiyo Simba sasa hivi inakuwa iko wazi kwa sababu ya siri zake zinatolewa.
Sasa kwa kama ikikamilika transformation huenda ikasababisha mashabiki wote mkawa kitu kimoja kama ambavyo mlivyokuwa zamani, Simba nguvu moja.
Yaani ile kishakamilika nadhani kila kitu kitakwenda fresh, kwa sababu pale cha kwanza kabisa tutatafuta watu kidogo wenye uelewa wa mpira, kwa sababu kwa mfano kama mzee wetu Mangungu kiuhakika kabisa mpira pale hajawahi kucheza hata mpira, hata dadana anajua kupiga.
Lakini amefanya makubwa ndani ya Simba.
Kama lipi? Kwa sababu Simba ilikuwepo, anachukua Mangungu, Simba ilikuwa imechukua kombe mara 4 mfululizo. Yeye kaichukua Simba hata kombe moja hatujachukua. Simba ameichukua Mangungu ikiwa nafasi ya 4 Afrika katika renki. Sasa hivi Simba ni ya 8. Ina maana ameiporomosha.
Akiwa mwenyekiti amefanya Simba ifike finali kombe la shirikisho barani Afrika. Hilo unalisahau?
Ile sio yeye.
Yeye lakini alikuwa mwenyekiti.
Pale alikaa mwenyewe tajiri. Tajiri mwenyewe ndo alikaa pale kwenye, alikuwa mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo vitu vyote akaamua kuifanya mwenyewe. La sio kama mzee Mangungu.
Na nataka nipate jibu kuhusiana na mechi ya tarehe 1. Unaiona itakuwa ni mechi aina gani? Kwanza mpo tayari kupoteza tena mchezo huu kwa mara ya 7 au nadhani safari hii huenda kitafanyika kitu na ninyi mkaweza kupata ushindi?
Ndio maana kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kwa mfano kama tutaamua sasa bwana siri zetu Yanga asizijue, basi Yanga yule pale hawezi kutoka si chini ya goli 3.
Si chini hapo?
Ya goli 3, yani kama tukiamua sasa siri zetu Yanga wasizipate, Yanga si chini ya goli 3 anakufa. Yaani paka hivi unavyoona, kwa sababu pale hakuna beki wa kumkaba yule ula. Hakuna beki wa kumkaba yule ula, hakuna. Yule Baka. Baka si uchochoro yule. Hamna beki mle.
Beki wa AFCON yule.
Nakwambia hivi kwa kifupi, ile Yanga unavyoiona ile ni mbovu.
Yanga mbovu.
Yanga ni mbovu.
Unaona alichofanywa Mwarabu pale uwanja wa Zanzibar pale.
Sasa pale yule Mwarabu mwenyewe wewe hujui kama kila goli pale ilikuwa bilioni. Kila goli moja pale lilinunuliwa kwa bilioni.
Bwana, kwani Yanga wana hela kiasi hicho kwani?
Sasa si sasa wale wanatoa hela huku wakati kule sisi tuliwaambia kabisa nyinyi mnatoa hela wakati huku wenzako watu wanapeana maua Valentine Day. Kwa hiyo kama watu wanapeana maua Valentine Day, huwezi kutegemea kama hawa watafungana, ndio mwisho wa siku akatoka bila bila.
Unataka kumaanisha kwamba Yanga yale magoli aliyoshinda kwa Waarabu ni magoli ya mchongo, sio magoli ya
Sasa yule Mwarabu kama angekuwa anataka chake, wewe mashindano hapa kutokea robo nani makundi walivyoingia, Yanga kamfungana ni goli 2.
Sasa angemfunga nyumbani kwake kama kweli alikuwa na uwezo wa kumfunga.
Nasema vipi? Yanga paka pale anafikia mpaka siku ile anapata goli 3, aje kufunga goli 2. Sisi wenyewe tukashangaa kwa nini Yanga leo anafunga mtu goli 3. Tukaona kabisa magoli ya kununua.
Huyo unamsema kakufunga goli 5 ujue.
Sasa goli 5 mimi mwenyewe silimpiga 5 huyo. Wewe mimi mwenyewe nilimpiga 5. Na hizo 5 za ndio zote za michongo michongo. Kwa sababu zile 5 sisi hapa sisi huku tunacheza mpira, wenzetu wanaenda kwenye vyumba wanapuliza dawa. Umeelewa? Hizo goli 5 wanazopiga wao. Sisi tunacheza mpira huku, wao wanaingia kwenye vyumba huku wanapuliza dawa. Umeelewa? Watu kurudi wachezaji wetu wanachokicheza hakielewi, ndio akapata hizo taa kabisa. Mimi nakwambia tarehe 1 watu wa Simba tuamue sasa bana, hatutaki tena uteja. Yanga haiwezi kutoka chini ya goli 3.
Kinachokutisha sana sana ndani ya Yanga ni nini labda pengine mpaka sasa hivi?
Mimi Yanga hakuna anachonitisha zaidi ya kunitisha uchawi tu. Uchawi au kununua marefa. Yanga zaidi ya uchawi au kununua marefa. Lakini hakuna anachonitisha mimi, hana timu ya kunifunga.
Ina maana sasa Yanga ni mjanja wako sasa. Yanga ni mjanja wako.
Yule sio mjanja wangu, yule pesa sema anatumiwa huku, yaani kwenye Simba huku kuna watu ndo wanampa siri. Lakini kama watu huku tuamue bana sasa Yanga asipewe siri, Yanga haiwezi kutoka tarehe 1.
Kwa nini sasa mnaongea sana kuhusiana na siri? Siri kwa nini nyie msinyamaze? Kama hivi hapo unaongea utawafunga kweli?
Kumfunga sio siri. Kwa sababu kumfunga kwa uwezo wa Simba, ile Simba jinsi ilivyotimia. Ndio maana nimekwambia ile Simba Manchester anacheza na Simba anachezea nani, Arsenal anakutana na Simba anacheza. Kwa sababu Simba sasa hivi ukiambia kacheza ligi ya Uingereza, hatumwachi mtu salama.
Anaweza kucheza.
Anacheza na kombe anabeba la EPL. Ile Simba unaiona hapo. Huku kuna Mwamba Lusaka, kuna Liemba.
Kile mnafunga goli 5 na Mwamba Lusaka alikuwepo juu.
Sasa ndio maana silishakwambia hilo nishakujibu ya goli 5. Ile goli 5 mimi silishakwambia limefanyika vipi? Huyo Mwamba Lusaka kwa sababu wewe mwenyewe ukishaingia kwenye vyumba ukishapuliziwa hata uwe mchezaji vipi? Sio huyo tu. Hata
Lakini Simba msimu uliopita walisema huwezi kumfunga Simba mpaka umkabe Mpanzu. Leo hii tunasikia unasema kwamba kwa sababu mna Aula huenda Yanga wasifanikiwe kupata goli. Na hii pengine inaweza ikajirudia.
Sasa hivi wameongezeka pale, tatizo ile mwaka jana kulikuwa kuna Mpanzu, sasa hivi wameongezeka wengi. Huyo Mpanzu wenyewe pia bado yupo. Yaani pale kuna vyuma vingi. Hivyo vingi sitaki kuvitaja. Vipo hivyo sivitaji, mzee anakaa mbali tu. Yaani wewe pata akiwa goli kwake akipiga goli.
Bahati nzuri maneno yanahifadhiwa bwana. Huenda baadaye yataendelea kusikilizwa na kusikilizwa. Tutunze kidogo siri.
La kutunza siri?
Tutunze siri. Yaani tusiendelee kuongea sana kuhusiana na mechi ya tarehe 1.
Basi tutafute mengine ya kuongea. Labda kuna kijana wangu naye anataka kuongea kidogo hapo.
Okay. Basi kwa kufikia hapo mimi nikushukuru wewe.
Nashukuru.